Kama unadhani wazungu wamemaliza kwenye mapinduzi ya teknolojia, waambie bado wana kazi ya ziada ya kufanya. Afrika inatajwa kama bara la mwisho kwenye suala la teknolojia, na wanaosema hivyo ni wao kutuaminisha sisi, nasi tunayameza kama yalivyo, kwani tunaamini tunachoambiwa na wao. Sasa kama una namba zao wapigie, waambie Afrika imeamka upya. Ikiwezekana waite nyumbani kwa mwenyekiti wa nchi za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, SADC, nyumbani kwa rais wa Zimbabwe Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, ambaye aliona uthamani wa kijana aliyezaliwa katika ardhi iliyoongozwa na hayati Robert Mugabe, muasisi wa taifa la Zimbabwe. Jina ni Maxwell Chikumbutso, ndio linabeba mapinduzi ya teknolojia ya taifa la Zimbabwe, ambapo mpaka sasa magari mawili yasiyohitaji nishati ya mafuta wala gesi, kadhalika na umeme. Unaweza jiuliza sasa litakuwa linatumia nini kama sio hizo nishati ili kuendeshwa?
Hear him explain it to the President, Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa, at State House.
No fuel, nothing.
Nothing, no fuel, the first in the world.
First in the world. Gets its power from the sky.
Yeah, from the radio frequency.
This can happen in Zimbabwe.
Yes, we've done it in Zimbabwe.
Jibu lake litakuacha hoi, kwani gari hili pamoja na pikipiki iliyotengenezwa na Maxwell Chikumbutso inatumia frequency, yani radio frequency. Imekinzana kabisa na physics ambayo inatumika katika magari yanayotengenezwa kwa nishati ya umeme, gesi pamoja na nishati ya mafuta.
Yeah, the vehicle, it uses what we call the microsonic energy device. Microsonic energy device, it is the device that I personally invented in 2009, which harnesses radio frequencies, converted it into energy. As you know, radio frequencies, they are measured in nanovolts, meaning to say they are less than a volt, they are just like nothing. But we find a way of harnessing it through the creation of the 70% of the components in the microsonic energy, which I've tailor-made, which I've designed. So those are the components that enable the radio frequency to be transferred into pure, useful energy. And this is the first time in the world. With that technology, it violates the laws of energy in thermodynamics and also the first law of energy as well.
So they wanted to arrest him for changing physics.
Yeah, yes. Even when we tried to file a patent, they said we are violating the natural laws of physics. So it's not an industrial applicable. We decided to take the trade secret route after that. So with this car, you can also use it to power your house. It is a moving generator. When you drive from work back to your home, you can connect your power cable, then you can power your house. It gives you 15 kilowatts power to power your house. And the vehicle itself, it has got 160 kilowatts electric motor, which gives you a torque of about 320 to 380 newton meters of torque. That means it's fast. And we are talking of horsepower of around 215 horsepower. So when we compare this car with the same cars of this model, like the Toyota Urban Cruiser, you will see that this is efficient in everything. When you talk of load, our car, it doesn't weigh much. It weighs 1,405 kgs only. When you talk of an Urban Cruiser, you're talking of about 1,800. So that means you can carry extra baggage in the vehicle. Top speed is 220 kilometers per hour. Yeah, which is fast. It has got two driving modes. We have got the sport mode, which will give you 0 to 100 kilometers per hour in around 2 seconds. That is very, very powerful. Then we have got what we call a normal driving mode when you want to drive like in town. You can select that one so that it won't give you a lot of torque.
Bado unashangaa teknolojia hii, ila tambua gari pamoja na pikipiki vinatumia radio frequency inayotokana na miale ya jua. Unaweza tafakari sasa Maxwell Chikumbutso atakuwa na elimu kiasi gani ya kuweza kutengeneza hiki ambacho kimekinzana na wazungu ambao hivi sasa wanajivunia magari ya umeme na magari yanayojiendesha yenyewe. Maxwell Chikumbutso aliishia kidato cha pili kutokana na wazazi wake kukosa ada. Hiyo ikawa ni sababu ya kumwachisha masomo huko Harare, Zimbabwe. Lakini haikuzima ndoto yake kabisa na kuendeleza kile ambacho alikuwa anakiona kipo ndani yake. Taifa likamtambua mwaka 2013 kwa kutengeneza jenereta lisilotumia mafuta wala gesi, na hii iliwaacha hoi wa Zimbabwe wengi, na sio tu taifa la Zimbabwe, ilikwenda mbali na kuwafikia wao wenye teknolojia yao, na ikamfungulia milango ya fursa kwenda Marekani kuongeza ujuzi wa kile alichonacho. Badala yake alinusurika kifo kwa kutiliwa sumu Januari ya mwaka 2017, na madai yake ni kuwa ni Mungu tu ndiye alitaka awe hai mpaka sasa.
We were poisoned at that time. Dr. Teddy didn't make it. He died in January 2017. I survived by the grace of God. So I was always in Zimbabwe and United States of America until HE heard about myself. Then he invited The president, yes.
The president.
Then he invited me to come back and put my base in Zimbabwe. So right now I'm based in Zimbabwe.
Taarifa za kijana Maxwell Chikumbutso zikamfikia Rais Emmerson Mnangagwa na kumtaka kijana huyo arejee nyumbani ili taifa liweze kunufaika na kile alichoweza kukipata huko. Sasa taifa linanufaika kwa uwepo wa Maxwell Chikumbutso. Zimbabwe utawaambia nini? Kwani wao ndo taifa la kwanza tangu uwepo wa dunia hii kutengeneza gari lisilotumia mafuta wala gesi. Hata hizi ambazo zilizopo hivi sasa zinazosikika zinatumia umeme. Katika utambulisho wa gari yake pamoja na pikipiki Ikulu ya Zimbabwe, Rais Emmerson Mnangagwa alisema kuwa serikali imemshika mkono kukamilisha hili mnaloliona hivi sasa. Na mbali ya hili alilotengeneza, ametengeneza TV isiyotumia waya na unaweza kutazama chaneli yoyote unayoitaka. Pia ametengeneza drones. Hapa tunayo gari ambayo haijawahi kuwepo duniani, na hii ndio gari ya kwanza na imetengenezwa Zimbabwe.
Is there any other vehicle in the world?
With this technology, no, this is the first vehicle in the world.
Where is it?
Here in Zimbabwe.
Yes, they wanted me, I said, offered him 3 million to stay there. I said, let them eat their 3 million. Come here, we eat sadza. And do this technology. He's here. But he's more educated than engineers. With his to yeah, all this thing from the time he began doing these things, I've been supporting him.
Yes.
Throughout. Yeah, he was making television at my house. And they can have a television, and there's no wire. We can listen to all stations which we want on tarmac. There's this, what do you call it?
Drones, yeah.
Drone. Says would make a drone. So he made one. This is about 2 years ago.
Yes, yes.
He made a drone. Yeah, you can make a drone from here. Just put up wires together and put something around. You can fly to Cape Town and call it back. This is the only vehicle that exists in the world. There's no other in the world. This is the only vehicle in the world, and it is here in Zimbabwe, by this young Zimbabwean. And he's so gifted, you won't believe it. When he first came to talk to me, I thought he had some, he didn't have all the wires in his head, but I now know that it's well connected, all connected.
Ukiachana na ile gari ya Wabukinabe wa Burkina Faso, taifa linaloongozwa na Kapteni Ibrahim Traore ambaye kwa 100% hajaagiza kifaa cha aina yoyote kutoka nje ya taifa lao kutengeneza gari hiyo ya umeme. Hii ya Maxwell Chikumbutso imeagiza baadhi ya vifaa kutoka nchi ya China. Afrika tunaweza kuamka kama tutaamini kwenye mawazo yetu, na sio tu kuyaamini bali kuyawekea jitihada zote na nguvu zote ili kuyakamilisha. Mpigieni Masudi Kipanya kutoka KP Motors, mwambie hatuko mbali na wao kama tutalibeba suala hili kitaifa. Kwani kanuni zinasema ukitaka kwenda kwa haraka nenda peke yako, ila ukitaka kufika mbali nenda na wenzako. Hii ni Wispoti TV, tunakuonyesha vile ambavyo Afrika inaamka sasa kimapinduzi ya kiteknolojia, licha ya kuwa kumekuwa kuna maneno mengi kuwa tupo nyuma na hatujafika hata yale mapinduzi ya 4 ya viwanda, huku tukiwa tunang'ang'ana na suala la kilimo kwamba ndo uti wa mgongo. Tukiamini katika mawazo yetu tunaweza kufika pale ambapo wao wamefika, na pengine hata teknolojia yetu ikawa ni kubwa kuliko wao. Hili unadhani linamuumisha kichwa kwa kiasi gani Elon Musk, mmiliki wa kampuni ya Tesla inayotengeneza magari ya umeme, Cybers pamoja na marobot ambayo kwa hivi sasa ndiko wanakoelekea kutumia matumizi makubwa ya robot mashine kuliko matumizi ya binadamu katika maeneo mbalimbali ya kazi? Niambia hapo kwenye comment, Afrika Inahitaji nini hasa ili iweze kuamka na kuto kuwategemea wao katika masuala ya kujiendesha? Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa mitambo ni Augusto Tabibu. Usisahau tu kusubscribe, ila tuambie hapo kwenye maoni yako, lipi hasa umejifunza au unatakiwa kuwaamsha wengine ili Afrika iweze kusonga mbele.